Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Wanyenda Amani. Leo niko mbele yenu kutoa ushuhuda. Leo nimekuja na mtoto wangu anaitwa Ethan. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikihudhuria sana madhabahu hii kwa kweli. Mi mwenyewe binafsi nilikuwa naumwa, mtoto anaumwa. Toka nimemzaa 2020 tunaumwa wote. Ilifika kipindi akaumwa na yeye akafanywa operation mara mbili KCMC, lakini kwa huruma za Mungu najua Mungu tu alimuokoa akapona. Na mimi mwaka 2021 niliumwa sana, baadaye nikaambiwa kwamba na kansa. Kwenye kutibiwa nikaenda nikatibiwa nikamaliza matibabu, lakini side effects kwa wale ambao najua wameshawahi kuuguza watu wenye kansa au kama ulishapitia kipindi cha kansa, side effects kwa kweli au madhara ni mengi sana, hasa kwa wanawake. Kwa baada ya pale nikaambiwa kwamba kuzaa tena sitaweza. Nikamshukuru Mungu maana hata najua tu kuwa hai ni kwa uwezo wake kwa kweli. Baada ya pale nikarudi nikaambiwa kwa miaka 5 utakuwa unakuja kwa ajili ya kliniki kila baada ya miezi minne minne. Kwa hiyo kweli nimekuwa nikihudhuria kliniki, kuna saa naenda naambiwa hali sio, lakini najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo mwaka huu hapa nimetimiza, unaanza mwaka wa 3 toka nimetibiwa kansa. Lakini kubwa kabisa ambalo nilileta sana kwenye madhabahu hii ni kuhusu mtoto. Mtoto amekuwa akiumwa mara kwa mara, anaumwa haponi. Najua mama wenzangu mnaweza mkasema hii kwa watoto wadogo unaambiwa mpaka miaka 5, mpaka miaka 3. Kwa hiyo mimi nikaa naenda navumilia. Kweli akaanza shule mwaka huu hapa Januari, kasoma tu mwezi mmoja. Kweli alikuwa yuko vizuri mpaka walimu wakaniambia, Ethan kwa kweli tunashukuru Mungu Ethan ni mwepesi. Ghafla tu mwezi wa pili mtoto akaanza kupatwa na kifua. Kifua kinabana mpaka lazima kachomwe sindano. Tumeenda naye hospitali tukatibiwa, baadaye tukaja tukaambiwa kwamba mtoto ana asthma. Kwa hiyo inabidi tumpe kile kimashine cha kupulizia ambacho wengi mnakiita inhaler. Akaa anapulizia kile kimashine kwa muda mrefu. Unapuliza mpaka kinaisha, unafuata kingine, lakini ni kama sasa imekuwa dozi kwamba hata akienda shule anacho. Kikipotea unaanza kuchanganyikiwa kwamba tutafika kweli asubuhi. Kikiisha mnaongeza. Kwa kweli dawa zimeenda zimeisha, nimepewa dozi za karibia miezi miwili zinaisha, bado mtoto alikuwa haponi. Ikafika kipindi walimu wakaniambia sasa tunaomba tu mama Ethan mtoto kwanza akae nyumbani. Nikamwambia sasa atakaa nyumbani mpaka lini? Maana mtoto ndo ameanza kusoma. Akasema akae tu, Mungu akimpigania akipona atarudi. Kweli nikaa nimekaa naye nyumbani toka mwezi wa 3 mwishoni, wanaua 4 na ua 5. Nikasema hiyo sio kawaida. Ngoja niende na mimi kwenye madhabahu kama ninavyokujaga hapa. Na kweli Jumatano hii iliyoisha, ile iliyoisha wiki iliyopita, ilikuwa nadhani ya tarehe 8, nilikuja kwenye madhabahu hii kwa ajili ya matamko, nikasali na mtoto tukaondoka. Jumapili nikarudi tena, lakini siku hiyo nashukuru Mungu nilipewa kibali kwa kweli. Maana nasema ni kibali. Maana nimekuja hapa sana, nimetembelea hapa sana. Ilifika kipindi nikakata tamaa, lakini nikajua kuna siku tu Mungu na mimi ataniukania, kwa sababu najua Mungu hakai wala achelewi, Mungu ni mwaminifu. Kweli wiki iliyopita nimekuja hapa Jumapili, mtumishi ya juzi ya tarehe 12 baba.
Jumapili ya juzi. Ndio.
Baba akamuona mtoto akaniona na mimi. Kweli mtoto alikombolewa, alirudi nyumbani. Mtoto alikuwa hawezi kula vyakula mpaka vya kusaga kwa asilimia kubwa. Akikoa kidogo tu amemaliza kula anatapika chote. Vyakula vya kawaida hawezi kula, ugali, wali. Na ukiangalia umri unazidi kwenda. Lakini toka nimetoka hapa Jumapili nikaambiwa na baba, mtoto amepona na wewe umeponywa, usijali. Kweli nimefika nyumbani mtoto siku hiyo alikula, alitapika sana.
Alikula.
Alikula vizuri lakini alitapika.
Ndio.
Alitapika sana.
Ndio.
Lakini sio kama siku nyingine. Siku hiyo yani nilikuwa tu na amani. Nikasema najua Mungu ameshaenda kumkomboa.
Ndio.
Hili tu nijaribu. Kweli kuanzia siku hiyo, wiki hii iliyoanza Jumatatu mpaka jana mpaka leo, kweli anajitahidi mchana na tunapambana, anakula ugali hata asumbui.
Hata asubuhi.
Vizuri kabisa. Asumbui kwa kweli. Na kikubwa
Na ile kidude ambacho
kile leo nimekisahau.
leo umekisahau.
Tena hata sijui kiko wapi kule ndani sasa hivi.
Mtoto yuko sawa.
Yuko sawa, maana sijampulizia tena wala sitaki hata kukiona.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Kwa mtoto alikuwa anatembea na hicho kutwa ni athima anavuta kwa sababu ya kifua na shida yote uliyosema.
Yaani akienda shule au nikitoka naye Naweza nikasahau wallet nyumbani, lakini siwezi kusahau kile.
Oh.
Yaani unakuta kile lazima ninacho. Na Jumapili tulipotoka hapa usiku, tulivyomaliza kumlisha akalala, alikohoa sana.
Ndio. Alikohoa.
Alikohoa sana, nikasema Mungu wangu, sasa nimeambiwa na Bishop kwamba kile kimashine nisikitumie tena. Lakini mtoto hali ni mbaya.
Ndio.
Ila kitu ndani yangu kikaniambia huyu mtoto ameshaponywa. Kuwa na imani. Imani ndio itakao kuvusha siku ya leo.
Ndio.
Kitu kikaniambia ndani yangu kwamba chukua maji ya kunywa, yaombee mtoto mpe. Kweli maji ya kunywa nilichukua nusu kikombe tu. Nikampa, nikasali, nikamwambia Ethan, hii ni damu ya Yesu. Akasema amen. Nikampa. Kweli ilikuwa karibia saa 5 bado hajalala.
Ndio.
Baada ya pale alilala mpaka asubuhi na mpaka leo hii sijamsikia hata akikohoa.
Na alikuwa mpaka asubuhi mpaka leo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi mchokozi. Ndio anatumia mtoto.
Ana pumu ya ngozi, sasa hivi pia amepata asthma. Alafu pia sasa hivi shule hawezi hata kwenda tena, walimu wanasema kwamba yuko slow kwa kazi.
Sasa angalia mtoto anatumia kitu cha athma. Mtoto mdogo kama huyu ana athma. Kula ni shida.
Kula ni changamoto, hawezi kula zaidi ya vitu vya kublend.
Anashindwa kula. Njoo rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu. Njoo mtoto mzuri. Unataka upone? Unataka Yesu akuponye? Basi ngoja anakuponya sasa hivi. Anakuponya sasa hivi. Jesus. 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 Wamekupa hii?
Toka mwezi wa pili mwaka huu, na mimi hapo mwaka 2021 nilipata kansa ya kizazi, kwa hiyo tena siwezi kuzaa. Huyu ndo mtoto pekee ambaye nitakuwa naye.
Umefungwa kizazi?
Hapana, nilifanywa chemotherapy na mionzi, kwa hiyo akasema kwamba siwezi tena kuzaa.
Huo ni uonevu wa ibilisi tu. Leo mtoto wako anaponywa na Yesu.
Amina.
Unasikia? Na atakuwa na furaha nyingi. Na ufahamu wake utakuwa mzuri.
Amina. Amina.
Umeelewa?
Maana sasa hivi kila shule inamkataa, nikienda kumwombea aingie tena baby, kila shule hawamtaki. Sasa sijui hata nifanyeje.
Jesus. Umeona hii kitu? Naona? Mama anafunguliwa na mtoto atakuwa huru. Simple. Sema 1. Sema 2. Sema 3. Kwa jina la Yesu Kristo uko huru. Watoto na mama yake. Angalia Yesu. Watoto na mama yake. Angalia Bwana. Angalia Mesia. Nuka mwanamke. Nuka. Shika kizazi chako namna hii. Baba, nabariki kizazi cha mwanamke huyu, kwa kuwa ulimweka kwa utukufu wako, na mateso yasirudi tena, na mtoto awe mzima, hana athima tena, na kufungua na kumweka huru, na akawe na akili na hata sumbua, na utukufu na kurudia wewe katika jina la Yesu. Tuseme amina. Onda mama.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo Yesu amemponya mtoto na athma.
Amemponya mtoto na athma, na pia baba mtoto sasa hivi kweli ana utulivu kabisa, yani ana amani inayopita fahamu zote kabisa.
Ana utulivu mkubwa. Kama alivyo mtoto na utulivu, na Mungu amemponya athma Jumapili hii, na wewe hali yako imeponywa, mtafurahia maisha yenu siku zote.
Amina. Amina.
Pe Yesu makofi.
Amina.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Amen. Amen. Wangapi wanamkumbuka huyu dada wakati tunaomba Jumapili hapa?
Hata jana nilisemea kidogo nikasema atakuja kutoa ushuhuda, nilikuwa naambiwa na mshika simu wa kanisa. Mungu anaweza. Haleluya. Mtoto mdogo kama huyo anatumia ile nani ya athima. We jaribu kufikiri. Sasa ange survive mpaka miaka mingapi yako? Halafu hawi na utulivu, mtoto ni shida. Mtoto yuko huru, mtoto analala kama alivyosema mama yake. Mpe Yesu makofi kabisa.